News, Nairobi.
Na kwingineko, wakazi wa kijiji cha Shakahola kilichoko katika kata ya Chakama huko Magarini wanalalamika kuharibiwa kwa mimea kwenye shamba zao na ndovu wanaovamia eneo hilo wakitafuta lishe. Wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi hiyo Samson Zia wanasema watapitia mahangaiko ama wanapitia mahangaiko mengi kwani ndovu hao wamewasababishia hasara kubwa kutokana na uvamizi huo wa mara kwa mara. Wakazi hao walizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa ujenzi wa barabara kuu ya Malindi inayounganisha kijiji hicho.
Basi hata kama tuko huku ni kwetu, lakini tukiingia mundani kwa kulima, kama tumeingia shambani tunalima vile vile, lazima uwe unalala huko shambani, lakini ukikosekana kulala huko shambani hutapata chochote kabisa. Wanakuja na wanakula hayo mahindi yote, kama ni mboga wanakula. Sasa tukifikiria hivi tutakuwa hivyo mpaka lini? Na hao wanyama wa pori wako na mahali pao ambako ni huko Tsavo, lakini wamefunguliwa huko, wanaingia katika mashamba yetu. Na wewe mwanadamu ukienda kumuua ndovu ni lazima watatafutwa, hata kama ni watoto wadogo watakuja wapigwe boma lako, lakini yeye huyo akiua mtu serikali hawatashughulika kabisa.
Mambo ya ndovu ndiye inatukulia mahindi, na sisi tunang'ang'ana kabisa kama wakazi wa huku. Ni kwa kuwa sisi ni waoga sana, tungekuwa sasa tumeshachukua sheria mikononi, lakini tunaambiwa angalieni, tumieni sheria, msiue hii wanyama. Na tunajua ndovu moja akiuliwa huku hakuna kulalika, lakini mahali tunaendelea kufikia sasa, tunalima, watoto wetu wanafukuzwa shule, mahindi yote inaenda nao wa ndovu.
Hii sehemu ya huku Chakama na Shakahola kidogo wamepungua, lakini kuanzia Katsuhanzala kuenda Kisiki, Katandahakeye, Mchekenzi, Ruruma, Kulalu na Bakai, sehemu ya Garisemuke huko kote, hata leo wameweza kuingia kwa mashamba wakisumbua sana. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwa waziri muhusika wa utalii, hawa wanyama waweze kutolewa mara moja, kwa sababu haitakuwa ni vyema mwananchi hapa sasa anajihangaisha kulima na kupata mazao, halafu baadaye mnyama anatoka huko na kuingia huku. Hakuna hata siku mwananchi alitoka hapa na kuenda kulima katika park yao kule nini Tsavo, hakuna. Lakini ni mnyama ndiye ambaye amevunja ukingo huko, ameingia kwa shamba la mwananchi huko.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.